Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wa Mara waga wanajisemea vita ni vita mura. Yaani kama ni panga mimi nitashika panga, na ukishika sime mimi nitashika sime. Mambo ni mengi, muda hautoshi. Kuna vita fulani ambayo inaendelea kule Instagram na ni vita ya timu mbili ambazo sijui ni lini tofauti zao zitaweza kuwekwa pembeni na watapiga kazi kweli kweli. Hapa nakuwa nazungumzia upande wa Diamond Platnumz na upande wa Clouds Media Group. Kiukweli ni mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika mitandao, wanajibizana kwa mafumbo, wanatukanana na mpaka dakika hii inaonekana upande wa Diamond Platnumz ndio umechukua zile pointi tatu muhimu, kwa sababu ndo wamezidisha matusi mengi sana na posti zao zimekuwa nyingi kuzidi posti za Clouds. Sijui ni kwa nini inakuwa hivi, lakini yote ni yote, nikwambie tu kwamba leo tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2019 Clouds FM, Clouds Media Group imeweza kutimiza miaka 20 toka ilipoanzishwa. Hebadhe Clouds FM, Hebadhe Clouds Media Group. Tunawatakia kila la heri katika mafanikio yenu ya miaka 20 hiyo toka imeanzishwa mpaka leo. Lakini nikwambie tu kwamba zimesalia siku 6 kwenda katika ile grand finale ya Tigo Fiesta 2019, size yako levels baby. Sasa bwana, mambo ni mambo. I remember mwaka jana kipindi inaelekea kuanza Wasafi Festival kule mkoani Mtwara, ndo ilikuwa mwisho wa Tigo Fiesta mwaka jana. Mambo yalikuwa mengi sana, walitukanana sana, walijibizana mno mpaka matusi ambayo unaona no, mmefika sehemu ambayo sio nzuri, kwa sababu niliona pia walikuwa wanawatukana wasanii kama kina Farid Kubanda, Fid Q, walikuwa wanapewa matusi, wanaambia na machunusi yenu yamewakakamaa sijui nini. Afu Dudu Baya naye akawa anawatukana Clouds. Yalikuwa matusi mengi sana, lakini mwisho siku kila mtu alishinda mechi zake. Clouds waliahilisha, lakini kwa upande wa Wasafi ndio ikawa mwanzo wa Wasafi Festival. Sasa hii imerejea tena kwa mwaka huu tukielekea katika grand finale ya Tigo Fiesta 2019, lakini tukumbuke kwamba Wasafi Festival grand finale ilishafanyika, ilikuwa ni mwezi wa 11. Sasa kilichopo hapa kuna kama madongo fulani hivi wanapigana, na madongo haya hayajaishia upande wa Wasafi tu. Clouds kama ameonekana pia Diva kwa upande wa Clouds ameonekana kama vile kuwajibu sana, lakini pia imeonekana pia meneja wa Alikiba naye kaingilia kati. Sasa mimi nashindwa kuelewa meneja wa Alikiba yeye ameingiaje hapa kwenye haya mambo ya Clouds pamoja na Wasafi. Iko hivi, kama unakumbuka story ambayo nilikuletea jana kuhusiana na ile show ya Diamond Platnumz ambayo alifanya kule Sierra Leone, na ni show ambayo ilikiki sana, imetrend sana kuanzia usiku wa kuamkia juzi, wa kuamkia jana. Maneno yalikuwa mengi sana, kila mtu anasema jamani, haiwezekani hiyo show, sawa ukumbi unajaza watu 70,000 lakini sio show yake, sijui nini. Maneno yalikuwa mengi sana. Nikakufahamisha ile show ilikuwa inajumuisha wasanii kutoka katika jumuiya ya ECOWAS ambao kuna Afrika Mashariki na Afrika Magharibi ambao walihusika. Miongoni mwa watu kutoka Afrika Mashariki alihusika Jose Chameleone kutoka nchini Uganda pamoja na Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania na watu wengine ambao walitoka katika mataifa tofauti tofauti, wote walikutana Sierra Leone. Ilikuwa ni Novemba 30 mwaka 2019, wakawa wamefanya show kubwa sana, ilikuwa kubwa, yani ukipita katika video za Diamond Platnumz utaelewa nini, utaona nini namaanisha. Sasa wakaanza kuposti Diamond amefanya show, watu wakaanza kusema oh, show gani hiyo? Show yenyewe ina nini? Kila mtu anazungumza yake, kila mtu anazungumza lake. Sasa mwisho wa siku maneno yakaja kuwa mengi kwamba ile show sio ya Diamond peke yake. Sasa upande wa Wasafi wakaanza kutoa maneno, kina Babu Tale, kina Salamu, kina Richard Momo. Richard Momo akakwambia naye anarusha madongo, wafanyakazi wa Wasafi nakwambia wanatoa madongo. Yaani alikuwa ni madongo mengi sana. Walijibizana huko, mwisho siku Diamond Platnumz akaenda kupost katika ukurasa wake wa Instagram akaandika hivi: Mama, see how much Sierra Leone love your son. Watu 70,000 wameingia katika uwanja na ukajaa kabisa usiku wa jana. I can't even explain how grateful I am, Sierra Leone. Much love kwenu. Guinea Bissau will fill Lino Correa Stadium this Saturday at December tarehe 7. Cameroon National Stadium December 20, akimaanisha kwamba Guinea Bissau tutaonana katika uwanja wa Lino Correa Stadium siku ya tarehe 7 mwezi huu wa 12 ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi. Alafu akasema kwamba Cameroon tutakutana pia tarehe 20 mwezi huu wa 12, akiwa anamaanisha kwamba show yake ya upande wa Sierra Leone ilikuwa hot sana. Akamwambia mama, angalia namna ambavyo nampenda kijana wako, wameniheshimisha sana kiukweli, mpaka nami nashindwa kusema nini, lakini nawapenda na washukuru sana kwa thamani na heshima mlionipa. Akamwambia watu wa Guinea Bissau atakuwa nao tarehe 7, lakini watu wa Cameroon atakuwa nao tarehe 20 mwezi huu wa 12. Akaendelea kuandika pale chini kwamba kuna baadhi ya Watanzania wamezaliwa kuchukia wakiona Watanzania wenzao wanafanikiwa na kuipa sifa nchi, ila hao niachieni mimi, nitadili nao, na raundi hii watashusha viingilio mpaka viwe shilingi 500. Waambie Jumamosi ya Disemba 7 na ujaza uwanja wa Guinea Bissau, Disemba 20 nitakuwa Cameroon, alafu tarehe 25 na ujaza uwanja wa Lake Tanganyika Stadium Kigoma. Waje tena kisirisiri kujifunza kama walivyokuja da. Inaonekana kuna watu walienda kisirisiri pale katika ile grand finale ya Wasafi Festival, wakaenda kujifunza, ila hawakusema kama wanaenda. Moja kwa moja imeonekana kwamba kama vile na wapiga dongo Clouds kwamba watashusha viingilio mpaka vitoshe. Tukumbuke kwamba Fiesta Dar es Salaam huwa inakuwa ina gharama kubwa sana, lakini mwaka huu kiingilio imekuwa ni shilingi 5,000 na itafanyika pale uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, tunapaita shamba la bibi. Itakuwa ni tarehe 8 mwezi huu wa 12 mwaka 2019. Clouds kwa upande wao waliamua kushusha kiingilio na wanasema kwamba wanahitaji hata Mtanzania ambaye ana hali ya chini aweze kuhudhuria ile grand finale ya Tigo Fiesta 2019. Kwa hiyo kwa upande huo Diamond Platnumz anasema na mwaka huu watashusha viingilio mpaka 500, na amesema sasa hivi waamwachie yeye atadili nao perpendicular. Jamani, mambo ni mengi, muda hautoshi. Clouds wamemfanyaje tena Diamond Platnumz jamani? Ina maana wao ndio wameweza kushobokea na kusema kwamba show yake haijakuwa kubwa kiasi hicho, au inakuwaje? Mimi nashindwa kuelewa haya mambo jamani, mbona hivi? Mbona mnatuweka katika wakati mgumu? Au ndo kila mtu ashinde mechi zake? Lakini pia kwa upande wa Clouds ilionekana ambaye alikuwa akijibizana nao alikuwa ni Diva. Diva aliposti picha ya Harmonize akanasema kwamba mwanamuziki Harmonize ambaye ndio mwanamuziki mkubwa sana kwa Tanzania kwa sasa, my broski for life eyes, my brosik for life, yes, ni namba moja sana, akiwa na mwanamuziki mkubwa sana Nigeria. Aliposti picha ya Burna Boy pamoja na Harmonize akasema kwamba juzi walikiwasha, wallahi ilikuwa noma sana. Harmonize ni international artist, nasikia kuna kolabo za kufa mtu zinatoka kwake, yani kolabo za dunia nzima zitapeperusha bendera ya Tanzania, haijawahi tokea. Yani watu zaidi ya 60,000 wataosimama kushuhudia kilele cha uhuru wa burudani cha Fiesta 2019 uwanja wa Uhuru. Piga kelele kwa Konde Boy, number 1 in Tanzania. Diamond Platnumz aliperform katika uwanja ambao umejaza watu 70,000. Harmonize ataperform katika uwanja ambao utaingiza watu 60,000 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo yote ni yote, ngoja tuone ni show gani ambayo itajaza sana. Kwa hiyo Diva ni kama alileta upinzani hivi baada ya Diva kuandika vile, we nasikia kuna baadhi ya watangazaji huko wameanza kujibizana na watu wasiokuwa na maana. Kiukweli hatuna muda wa kujibizana na watu wasiojielewa. Kwa hiyo Babu Tale naye akaanza kurusha madongo. Babu Tale alipoanza kurusha madongo, Diva akaenda kuposti tena picha, akaandika hivi, akasema kwamba sura hata mbuzi anayo. Hiyo picha aliyokuwa amepiga alikuwa ameweka kishundu chani. So unajua Diva ana kitako fulani. Kwa akasema sura hata mbuzi anayo, alijisemea dada yake anaitwa Peniel, akasema picha baada ya kusimamisha internet kwa muda wa Tanzania nzima. Kwa hiyo kumbe yeye alivyokuwa akitoa yale madongo, anasema alisimamisha internet kwa muda kwa kuweza kuwaambia upande wa Wasafi. Sasa Sallam SK naye akaja akaandika hivi, hata mimi nikiwa na tamasha langu nakosa msanii kama huyu, halafu anapatikana nchini kwangu. Kwanza anashusha kiingilio ambacho hakikuwa kawaida ya tamasha langu. Cha pili, nitaandaa mabasi ya kupeleka watu uwanjani bure. Cha tatu, complimentary za bure kutengeneza vikampeni vya ukweli na uongo, kama vile ukimaliza glasi ya maziwa unashinda tiketi. Jamani, haya mambo ya kitoto kabisa. Akawa ameandika vile, aliposti picha akiwa na Diamond Platnumz kwamba Clouds wameamua kushusha viingilio. Wana Diamond msanii mkubwa Tanzania, lakini show yao haitoweza kuwa na Diamond. Kwa hiyo walichokifanya, wameamua kushusha kiingilio ili show yao iweze kujaza. Na mwisho wa siku akasema kwamba yani wanaanzisha vikampeni visivyokuwa na maana, kama vile labda mtu unaambiwa kwamba njoo unywe maziwa, ukiweza kumaliza kunywa maziwa tutaweza kufanyaje? Tuta nani? Utaweza kushinda tiketi. Akamaliza tena salamu, akaenda akaposti bango fulani, akaandika kwamba kampeni saidia tamasha la kale kupata kijiji, bei karibia na bure, Freestar. Kampeni saidia tamasha la kale kupata kijiji. Bei karibu na bei karibia bure. Freestar. Kiingilio ni shilingi 3000, tiketi za awali getini, maelewano. Uzalendo kwanza Freestar. Semeni tuwasaidie. Watu wakasema ni nini, kwani imekuwaje huyu Salamu mbona anatupa madongo kiasi hichi? Kumbe alikuwa moja kwa moja anawapiga Wasafi kwamba wao pia wanataka kuwasaidia, anawapiga madongo Clouds kwamba wao pia wanataka kuwasaidia Clouds ili kuweza kutrendisha show yao. Watu wakasema kumekucha leo hatulali hapa kuchi jamani, mbona mambo yamekuwa mazito kiasi hichi? Akuishia hapo, akaenda kaposti glasi ya maziwa akaandika hivi: tuwasaidieni promo jamani, uzalendo kwanza. Kushinda ni rahisi sana, jirekodi unakunywa maziwa, ukimaliza glasi unashinda tiketi ya tamasha. Inakera eh? Tamasha kiingilio karibu na bure. Akawa ameandika vile, watu wakasema Salamu, mbona una maneno sana? Mbona kwa upande wa Clouds wamekaa kimya? Alafu hata huyo diva aliyekuwa anajibizana na nyinyi si ni mtoto wa kike tu, mkae kimya tu. Maneno tena yakaanza. Babu Tale hakuishia hapo, akaenda tena kuandika hivi: haya mimi nalala, ila kwa wale wasiojua haya mimi nalala, ila kwa wale wasiojua ni Wasafi pekee ndio wanaosubutu kumtoa mkoloni, ni Wasafi pekee ndio waliosubutu kumtoa mkoloni kwenye hii tasnia na bado. Mzee Yobo akaulizaje, kwa hiyo mkoloni ni nani? Kwa hiyo mkoloni ni mawingu? Mzee Yobo akasema kwa hiyo mkoloni ni mawingu? Dudu Baya akaenda akajibuje, Clouds FM. Babu Tale akamtagi pale Babu Tale. Kwa hiyo kumbe Clouds FM ni mkoloni, alikuwa akinyonya wasanii kama ambavyo maneno yamekuwa yakisikika huko nyuma kwamba Fiesta imekuwa kinyonya wasanii, wana perform lakini hawapati kiasi fulani ambacho kinaweza kikakidhi mahitaji yao, wanalipwa pesa ndogo. Watu wamekuwa wakizungumza hivyo na Dudu Baya amekuwa akisema mara kwa mara. Kwa hiyo ndio maana Mzee Yobo akasema kwamba kwa hiyo mkoloni ni Wasafi, ni Clouds, ni mawingu, kwa sababu maana ya Clouds ni mawingu. Maneno yakaanza tena pale. Richard Momo akaenda akaandika hivi: Mungu awaepushe isije ikafikia kiingilio cha bia. Diamond Platnumz akaenda kucheka kwamba Mungu awaepushe kushusha viingilio isije ikafikia kiingilio cha bia. Yote haya wamekuwa wakijibizana, wakitukanana. Maneno yamekuwa mengi sana, lakini yote ni yote, sijui mpaka imekuwa hivi ni nini ambacho kimetokea katikati. Sijui ni baada ya kubedha hiyo show ya Diamond Platnumz ambayo amefanya huko Sierra Leone au imekuwaje, lakini kiukweli maneno yamekuwa mengi sana. Lakini pia tukumbuke kwamba usiku wa kuamkia jana pia, ambayo ilikuwa ni Jumamosi, Alikiba alifanya show kule mkoani Tabora katika uwanja wa Al Hassan Mwinyi, ile Alikiba Unforgettable Tour. Sasa kuna baadhi wengine wakaanza kumtukana pia Alikiba kwa sababu ataperform kwenye Wasafi, kwenye ile grand finale ya Tigo Fiesta pamoja na Harmonize. Wale mashabiki wengine wa Diamond Platnumz wakaanza kumtukana. Kwa hiyo meneja wa Alikiba pia akachefukwa, akaingilia kati na akaanza kujibu. Yule S Mgimba, yule dada akaandika hivi: mara msanii mbovu, mara bodyguard, mara PA, mara nyimbo mbaya, mara vile hivi, ila nyie mnaoponda hivyo vitu, ila nyie hao hao mnaoponda hivyo vitu na msiopenda ndio wa kwanza kuona kazi zake na kufuatilia. Asanteni kwa recognition na tunawaahidi kuanzia sasa tutawapa cha kusema zaidi. Asanteni silent fans. Akimaanisha kwamba walivyokuwa kule mkoani Tabora, Alikiba alionekana hana nani, hana bodyguard, PA hakuweza kupiga zamana, hana mziki, hana nani, magari mengi, hana watu ambao walimfuata kama wafuasi ambao wanafuataga Alikiba nani Diamond Platnumz akienda katika baadhi ya mikoa, lakini pia msanii mbovu sijui nini na nini, kwa akawa anatoa madongo. Akaja nyingine akaandika hivi: tunapokea ushauri tena wa aina zote, ila hatupokei kashfa. Yaani ukikashfu tunakurudishia kama ilivyo. Sio kila mtu ni mtu wa kutoa maelezo, ila mpongeze aliyethubutu. Fyo fyo fyo, wakati nawe moja haikai mbili haisimami, si sawa. Tulia na ikibidi acha kila mtu ashinde mechi zake. Akawa ameandika vile kwamba acha kila mtu ashinde mechi zake. Kwa hiyo kuna vita kubwa sana ambayo inaendelea hapa kati, na mwisho wa siku sijui tu kwamba hii vita itakuwaje, kila mtu ashinde mechi zake. Niambie kwa upande wako, unadhani ni sahihi kwa upande wa Clouds? Unadhani ni sahihi kwa upande wa Wasafi namna ambavyo wameweza kulibeza tamasha la Clouds la Grand Finale Tigo Fiesta na namna ambavyo wanatupia na madongo, wakati kwa upande wa Clouds kwa mwaka huu walikuwa wametulia wala hawakuweza kuizungumzia sana Wasafi Festival? Unaweza ukadropisha comment yako ukaniambia, na unadhani mwisho wa majibizano haya itakuwaje? Mimi binafsi natamani siku moja wawe pacha, wawe na upinzani wa kibiashara, sio upinzani wa maneno maneno. Tunaambiwa kwamba bosi ni mmoja, Joseph Kusaga. Sasa kwa nini bosi anaruhusu watu wanatukana na kiasi hichi? Yote ni yote, tutaona tu. Wacha tusubiri tarehe 8 Disemba, tutakuwa pale, tutakuletea matukio yote kuhusiana na show ile kubwa zaidi. Kwa ambaye bado hujasubscribe, hebu subscribe YouTube channel yetu, alafu bonyeza alama kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi naitwa Fatma, I'm out.
Ili Usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.